Iko njiani. Piga Yesu makofi mazuri. Ukubali ichukuliwe na mtu mwingine, shauri yako. Sema amen. Takufunika na nguvu za Mungu, kutoka hapo utakuwa umebarikiwa in Jesus name. Wale wagonjwa umepona. Sema amen. Kazi ya shetani ni kuiba na kuharibu na kuua, lakini Yesu ameleta uhai kwa jina la Yesu. Hao watu wawili wanaimba na mimi hapa, wale hawajakuja wako na mchezo. Yes, Baba Blessing, Mama Blessing. Chukua maiki uniambie. Ako wapi?
Kwa nyumba.
Akifanya nini kwa nyumba? Akipika.
Hapana, nimeona hataki kuja.
Ukiwa na pilisi tu amekamatwa, waende tu. Toa hiyo kitu enda kule. Weka pale kwa hiyo laini. Toa iko kwa barabara. Weka mtu mwingine akalie. Kuna watu hawapendi hizo masofa set. Weka kule. Hiyo weka kwa laini. Ikiwa hawa watoto wadogo wanakuja au mmeshika. Mtu mzima unapitwa na ibada kama hii, na kuna watu watapona. Na unajua mtu mzima vile unakuwa na miaka ndio magonjwa inaingia. Wewe tafuta hiyo kitu iko na shida ya kutoa. Usikie kama nimedelete ama uke register. Tafuta ile sio register 1 number 2. The more miaka inaenda ya kimwili, nataka na wewe ukue kiroho, uzeeke kiroho. Ukifanya hivi, pepo inaenda kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Tumia hiyo. Piga Yesu makofi mazuri. Kuna watu ni wakubwa kimwili, lakini kwao kuna magonjwa. Yote inatoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu walikuwa na pesa mingi, lakini adui aliiba, wanarejeshewa restoration in Jesus. Ya Yesu makofi. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna oh Mungu kama wewe. Haki sijaona Mungu kama wewe, sijaona Baba yangu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, sijaona. Wale ambao mmefika mtaenda kuwakilisha wale hayuko kwa jina la Yesu. Sababu roho ya hapa inatembea kama umeme. Nguvu za hapa zinatembea kama umeme. Yaani ikianzia hapa inafika Tanzania kule walikuendea kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Ikiwa walienda hata Kongo, leo hiyo nguvu za Bwana zinatoka hapa. Uganga wa Kongo na Nigeria anakufa kwa jina la Yesu. Yesu makofi mazuri. Ikiwa wamefika Tanzania mpaka tutakuwa huko kabla asubuhi ifike kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutafanya kazi katika hiyo madhabahu. Kila mtu ako hapa nyumba yake na nyumba ya mama yake aiweke hapa saa hii. Niombee kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. I am help you today. I want to help you. If they are planned to kill anybody in your family, today I want to arrest every spirit of death and I put it under you in Jesus' name. You have become the commander in the army of the Lord Jesus Christ. Wewe ndio utakuwa kusema na kutenda. Wengine watakusoma kwa vioo, watakusoma kwa vioo. Peni Yesu makofi mazuri. Ibada hii ni restoration. I must dedicate your enemy. Sema amen.
Yani unakuwa restoration halafu una dedicate. Sema amen.
Amen.
Kama nitarejeshewa pesa zangu, I dedicate my enemy in Jesus name. Ya Yesu makofi mazuri. Urejesho imeandikwa hata kwa Facebook, imeandikwa after this restoration, every money I'm going to get, I will use it for dedication of enemy in Jesus name.
Amen.
Ya Yesu makofi mazuri kabisa. Tunaenda polepole, tunaanza na watu wawili, watatu, wanne, wakileta muujiza wa kwanza, wale wengine wote wako karibu wataanza kupokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Season ya mwaka huu tunatafutana. Yaani Bwana akaniambia ni mwaka wa kutafutana, wanaokutafuta tunatafutana mahali walipo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. We are going to read some few verses. We are going to read some few verses. And I will tell you how to finish your enemies in Jesus' name. Mpe Yesu makofi mazuri. Nakupenda sana. Haleluya. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Watu wanaokuchukia leo, chuki yao iko kwa taabu kwa jina la Yesu. Nimeandika hiyo. Watu wanaochukia familia yako nimewaweka in trouble in Jesus name.
Amen.
Wengine nawaweka in disaster in Jesus name.
Amen.
Kwa sababu watu wamepanga, watu wamepangia wengine, kinaumana leo kwa jina la Yesu. Ukipata nafasi ya kuomba hapa, shambulia mpaka kwa kona kwa jina la Yesu. Watafute mafichoni. Wow. Watafute mafichoni. Sema amen.
Amen.
City minus 6 what? Sema iko wapi? Ka 6. Yeah. Basi maandiko yanasema kwamba Jezebeli akashika manabii akaua. Kwenyu hakuna mtu ako na nguvu za kiroho. Na kupatia leo kwa jina la Yesu. Piga Yesu. Waliua ndugu yenu alikuwa ameokoka zamani, walimumaliza, anaenda kwa waganga saa hii. Wewe hutaenda na kusaidia leo. Uwe nabii kwa jina la Yesu. Nimeonyeshwa kuna warogi, hawarogi pesa, wanaroga wokovu. Hasa hasa wokovu ya ukweli. Everybody receive a true salvation in Jesus name.
I receive.
Piga Yesu makofi mazuri. Bible inasema kwamba ule mtu akashika Can you look for Obadiah? Obadiah. Sijui iko verse King chapter what? Ile inasema Obadia akawaficha manabii. Obadia akawaficha manabii. Kuna mtu ameniambia atakuondolea aibu leo, na ni Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi. Nilisikia nikiomba na nikifunga, kuna mtu atakuondolea aibu yako. It's a spirit of God in Jesus name. Watu watapita karibu nawe, watasema umebadilishwa. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Obadiah, look for that so that the small girl can read it. Say, and Obadiah hide the prophet of God. Huyu ni Yezebeli, huyu mwingine ni Ahabu. Watu wamepanga kuua, watu wakapanga kuua manabii za Bwana. Leo mimi ni nabii, wanapanga kuniua, tutaishi milele kwa jina la Yesu Kristo. You shall Kuna watu wanaua wale watu wako na roho ya ukweli. Yeyote amepanga kuangamiza mtu aliye na ukweli, huyo mtu hatatuona kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Sema amen. Sema amen. Obadia akauliza, mbona Eliya yuko? Kaambiwa amejificha. Kubali. Naye Jezebeli ni mjinga, anaua wale watu wako na roho. Hapo kwenyu kuna mama aliharibu waombaji. Nataka nikuinue uwe uwezi zimwa kwa jina la Yesu. Kuna mama kwenyu kijijini alitoa waombaji. Kazini yako alikuwa ameokoka anaomba, haombi saa. Wewe uanze kuomba saa hii kwa jina la Yesu. Unajua ninaongea habari ya wachawi wanaogopa nguvu za dedication, but I proclaim I must dedicate my enemy. I must pray against my enemy. They are fearing. Hawataki uingie hapa, wanaogopa. Nimekuingiza saa hii kwa jina la Yesu. Kitaeleweka mpaka saa 10 kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Umepata wewe mstari anasema Obadia hide the prophet of God. First King chapter 8 chapter 12. Inaweza jileta tu. Nimengesi tu na ngesi. Najua unanipenda. Najua unanipenda. Sikia hii. Obadia First King chapter 12 inasema akachukua manabii wa Bwana akawaficha, akawaficha. Ninatafuta mtu anifiche leo. Tafuta mtu akufunike nguo, akuondolee aibu ya kurarukiwa, akuondolee kuchekelewa. Pale kazini unafanya, aibu imetoka. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Mahali unaikaa kwa kijiji, aibu inatoka leo. Nitakuondolea. Walikuchekelea, lakini nitaondoa. The power of God is here. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Wewe mtu wa internet wewe. Bwana huyo msichana univasa anafinya hivi haraka anapata.
Chapter 18 verse 4.
Wacha mchezo hapa. Wewe tafuta hiyo mstari useme mahali uko. Tafuta mahali uko.
Wafalme wa Kwanza 18 verse 4.
18. Can you read verse? Well, I want that say Obadia akaficha manabii kulipoharibika, kulipochacha. Kazi yangu mimi ni kumake sure kukichacha nitakuita nikuficha hapa kwa jina la Yesu. If you don't know, I am the Obadiah right now. I stand on the gap in Jesus' name. Oh, but can you read verse King chapter 18 verse 4? Does it say akawaficha? Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Oh. It come to pass. Tosha, soma sasa. Tosha.
First Kings chapter
Tosha kitu yako hiyo. Soma kwa sauti.
First Kings chapter 18 verse 4.
Ongeza, ongeza. Ehe. Sauti yako iende juu. Hao wengine hawajakuja kusoma.
Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua.
Yezebeli. Huyu ni mama ama ni mwanaume? Yezebeli ni mwanamke. Kuna mmoja ananitafuta huko kwetu, nitamaliza yeye leo kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na yule anakutafuta, huyo mama wa mama anakutafuta na malisa. Waganga wengi ni wanawake, mmoja kwa hapa Tala. Nitawamaliza wote kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Can you read the Bible very well? Ikawa Yezebeli alipo waua manabii wa Bwana, kila upanga umeinuliwa kumalize. Dakika 15 nimetoa hiyo upanga naweka kwa maadui. Nimetoa hiyo upanga. I don't joke with our prophet of God. Soma tena.
Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa
Ikawa alipowaua manabii wa Bwana,
Obadia akawatoa manabii 100,
Obadia akachukua 100 akawaficha. Endelea.
akawaficha 50 50
Akawaficha wapi?
Akawaficha 50 50 katika pango.
Akaweka 50 hapa na akaweka 50 hapa. Nimekuwekea pesa zako kando, maadui wasiharibu kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Na kuwekea ndoa yako wasiharibu. Kila ndoto mbaya ya kuharibu ndoa yako, kila ndoto mbaya ya kuharibu mwili wako na magonjwa, ninatoa, ninaficha, ninatoa, ninaficha. I am a prophet in Jesus name. Tosha. Kifungo kimekatika kwa jina la Yesu. Sikia hii, walikupata kwa sababu hakuna mtu alikuficha. Niko na wewe mpaka mwisho siku zote kwa jina la Yesu. Hata ndugu zako akikukataa, niko na wewe mpaka mwisho kwa jina la Yesu. Yesu makofi mazuri jamani. Unaona kama tukisema nishike mkono Bwana, it's a serious case. We go with the Lord today. Wale mnatoka hapa, safari yenu ya kutembea na Yesu imeanza. Kutoka kwa miguu mpaka kwa kichwa, niko na nyinyi kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Makofi hiyo ni kidogo, ni kama ya jibu kweli. Maandiko yanasema akachukua akawaficha. Aliwaweka chini ya kitanda, I don't know. Aliwaficha wapi? I don't know. What I know, nimefichwa, siwezi patikana. Wale wananitafuta, habari mbaya iko kwenu, nimewaangamiza kabla hamjanipata.